Kauli ya Gamondi ni kama amemjia juu kocha wa Singida Black Stars Patrick Aussems aliyesema Yanga ni ya kawaida kabla ya mchezo wa jana usiku, kisha akaambulia kipigo cha bao 1-0 dhidi ya vinara hao wa ligi kuu katika mchezo uliopigwa visiwani Zanzibar. Nikimnukuu Gamondi anasema Yanga tuko daraja lingine, kuna muda tunavunjiwa sana heshima, huwezi kuja kucheza na sisi ukaja kutulinganisha na Pamba au timu nyingine, na kuna muda inabidi kumheshimu mpinzani. Nilitarajia hili kuwa mchezo utakuwa mgumu sana, ila sisi tumetengeneza nafasi zaidi yao, wao walikuwa wanacheza mipira ya juu pekee. Nimefurahi kwa kiwango bora cha wachezaji wangu, wamecheza vizuri sana. Mwisho kunukuu. Taarifa kutoka ndani ya Yanga zinasema Gamondi amewasilisha ripoti yake ya awali akitaka kuongezwa kwa wachezaji watatu katika dirisha lijalo la usajili, akitaka kuletewa mshindani sahihi wa beki wa kulia Yao Attohoula Kouassi. Mbali na Yao, nafasi hiyo inatumikiwa na Kibwana Shomari ambaye kwa muda mrefu amekuwa akishangilia jukwaani akiwaachia beki na nahodha wake msaidizi Dickson Job na hata Dennis Nkane kutumiwa eneo hilo kwa nyakati tofauti. Licha ya Yao kuwa chaguo la kwanza ndani ya kikosi cha Gamondi, msimu huu beki huyu ameanza taratibu kukosa baadhi ya mechi zikiwemo mechi tatu za ligi kuu bara kutokana na kuwa majeruhi, hatua ambayo imeanza kumshtua kocha na mabosi wa timu hiyo. Katika mechi 7 ambazo Yanga imecheza msimu huu, Yao ametumikia dakika 340 ambapo ni moja pekee dhidi ya Simba ndiyo amemaliza dakika zote 90, zingine akifanywa mabadiliko.